Okay, karibu sasa. Leo kuna kitu kizuri nataka tu discuss. Swala la kujiuliza ni kwamba umewahi kujiuliza kwamba utafanya nini au utafanyaje endapo kile kitu ambacho ulikuwa unakitegemea ili uweze kuishi kikaondoka hafla kwenye maisha yako, nini utafanya? Sasa kwa mfano unajua ulimwengu tuliopo, mahitaji makubwa yanatimizwa kupitia fedha. Mahitaji makubwa yanatimiza kupitia fedha. Amini, kupitia fedha. Sasa kwa mfano, uhitaji wa kula, uhitaji wa kuvaa, uhitaji wa maradhi, makazi, yote haya yanahitaji fedha. Wanasema fedha ndiyo jawabu la mambo yote. Sasa kwa asilimia kubwa shughuli za watu wengi, watu wanafanya shughuli zao kwa kutumia mikono, wengine miguu. Kwa mfano ukiwakuta madereva wanatumia mikono pamoja na miguu ili waweze kupata kupeleka mkono kinywani. Lakini utawakuta mafundi magari, mafundi maredio, wako mafundi wa aina nyingi nyingi, mafundi wanaoshona nguo. Hao wote wanatumia mikono pamoja na miguu ili waweze kusurvive. Sasa jaribu kujiuliza kwamba endapo imetokea shida ya hafla, mikono au miguu ikawa haifanyi kazi kabisa, utaishije? Ndicho ambacho leo nataka tujaribu kujiuliza hapo ili tuone nini ambacho tunaweza tukakifanya. Sasa unajua kuna vitu ambavyo hatuwezi tukavicontrol kwa nguvu zetu kwenye haya maisha. Viko vitu ambavyo viko beyond our control, haviko nje, viko nje ya control yetu. Kwa mfano, unaweza ukawa umepanda gari ukapata ajali ya ghafla, kile kitu kiko beyond our control, hatuwezi kucontrol. Umepanda pikipiki ukapata ajali ya ghafla, kile kitu hatuwezi tukafanyaje, tuka control. Sasa watu wengi huwa wanaishi maisha ya shida kwa sababu hawajiandai kujiweka tayari kwa wakati ambao wanaweza wakawa wamepata madhara fulani. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe mtu wa namna hiyo, kwa sababu wanaume wengi wanaaibika. Unakuta labda amepata ajali ya pikipiki, alikuwa anategemea mikono, alikuwa anategemea miguu ili aweze kula. Labda unamkuta mtu ni mpiga kinanda, anafanya music. Sasa huyu mtu mkono au mguu ukipata madhara, aise, maisha yanakuwa yameharibika. Unakuta mtu amekaa ndani one week, amekaa wiki moja, amekaa wiki mbili, mwingine mwezi, miezi miwili, mwingine mpaka mwaka kabisa. Hasa hii inasababishwa na ukosefu wa nini? Wa fedha, kwa sababu fedha katika ulimwengu tuliopo ndio inatusaidia kutimiza zile basic needs, yale mahitaji muhimu ambayo kila mwanadamu anahitaji kuwa nayo. Sasa nini sasa ufanye nini ili ujiandae kwa wakati ambao madhara yanaweza yakakukuta? Unatakiwa ufanye nini kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya hayo madhara? Kitu cha kwanza, jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka akiba, yaani unavyopata fedha usiitumie yote, kwa sababu linaweza likatokea jambo ambalo for instance, labda mikono ulikuwa na wewe ni mpiga gitaa, labda unapiga gitaa ili uweze kuishi, mikono imepata madhara, what means hata kupiga gitaa kwa muda huo hauwezi ukapiga tena. Wewe ambaye unatumia mikono na miguu, labda umepata ajali, miguu na mikono yote kwa pamoja imepata madhara. Sasa jifunze unapopata fedha, jifunze kuweka akiba. Kwa wakati mwingine tutajifunza namna gani sasa unaweza ukaweka akiba. Lakini kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa delegation of authority. Delegation of authority, unagawa majukumu kwa watu ambao wapo karibu na wewe, wapo kazini kwako. Unajua ni vizuri zaidi kugawa majukumu kwa watu ambao karibu yako. Sasa delegation of authority ina maana hii kwamba means division of authority and power downward to the subordinate, kwamba unagawa majukumu kutoka juu kushuka chini kwa watu ambao unafanya nao kazi. Sasa hii division, I mean the delegation of authority ina vitu vitatu. Ina authority, ina responsibility na ina accountability. Kwa authority ni mamlaka yanatoka juu kushuka kwa mtu wa chini. So kwa mfano una kampuni yako au wewe ni fundi unatengeneza vitu fulani, unatengeneza magari, lazima ujifunze kugawa mamlaka, kutengeneza watu ambao watakuwa chini yako kiasi ambacho wewe ukipata shida kazi unayoifanya inaweza ikaendelea. Lakini jambo la pili ni issue responsibility, kwamba ni accomplishment of task assigned to him, kwamba hizi task ambazo zinakuwa zimekuwa assigned kwa mtu fulani, zile kazi ambazo mtu fulani anakuwa amepewa, lazima awe responsible kuhakikisha kwamba anazifanya kwa wakati sahihi. Lakini issue nyingine ni accountability, kutoa maelezo kuhusiana na issue ambayo anatakiwa kuifanya. Kwa hiyo ukiwa umegawa majukumu kwa hizi level tatu, itakusaidia hata siku nyingine ukipata changamoto, kazi zako zitaendelea na mkono utaendelea kwenda kinywani.
Tukutane pale tunapokutana. Ulikuwa nami, asante sana kwa